Mheshimiwa Kunti Majala amefanya mkutano na wananchi ya kata ya Gwandi ambapo amesisitiza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, huku akiwahimiza kuchagua viongozi walio bora na wenye uwezo na uchungu wa maendeleo na sio viongozi watoa rushwa. Aidha, mbunge huyo ametoa na kukabidhi printa mbili kwa shule ya msingi na sekondari Gwandi pamoja na vifaa vya michezo kwa shule hizo.
Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, si ndio? Sio wote tunaweza kuwa viongozi, bali miongoni mwetu ndio mmojawapo anaweza akawa mwenyekiti wa nini? Wa serikali ya kijiji. Lakini pili, tunakuwa na wale wajumbe. Kuna ule wimbo ya wanakwaya wetu hapa wamesema kwamba tuepuke watu gani? Wala rushwa. Tumekumbwa na mdudu mbaya mno. Swala la rushwa linataka kulemaza. Na swala la rushwa, tunapotoa rushwa, tunapomchagua kiongozi kwa sababu amekupa rushwa, si mwisho wa siku si mmeshafanya biashara? Saizi tunahitaji maendeleo yetu kwenye maeneo yetu kuliko kitu kingine chochote. Tuko nyuma sana wilaya ya Chemba. Tuko nyuma mno, mno kimaendeleo sana. Kwa tunatakiwa tushikamane. Tunatakiwa nguvu zetu na rasilimali zetu tuzitumie vizuri ili zitusaidie kujenga uchumi wa familia zetu, lakini kujenga uchumi wa wilaya yetu, kata yetu na kijiji chetu. Tunafanya nini kwa kuchagua viongozi wenye uchungu na rasilimali tulizonazo kwenye maeneo yetu? Kuchagua viongozi wenye uwezo wa kusimamia na kukemea. Tuchague viongozi wenye uwezo wa kuhamasisha na kuunganisha watu kwenye shughuli za maendeleo. Tukapige nini? Tukapige kura. Tusiende tukajiandikisha tukaacha kwenda kupiga kura. Ama ukaacha kujiandikisha unatamani kwenda kupiga kura. Maana unajua tuna watu wengine wakati wa kujiandikisha daftari sasa, bwana we, mimi siendi bwana. Watu wenyewe wale wale tu. Tulishaga kata nini? Tamaa. Sasa wale wale ni pamoja na wewe, kwa sababu wewe nao si sehemu ya. Njoo ili tusaidiane, tufanye haya mabadiliko. Kwa hiyo watu wote tuhakikishe zile stage zote zinazohusika tufanye. Tunaanza na kuandikisha, twendeni tukajiandikishe wote kama jinsi tulivyo. Umetimiza umri wa miaka 18, nenda kajiandikishe kwenye daftari mkazi. Imefika muda wa kuchukua fomu, kachukue fomu, jaza, njoo uombe ridhaa kwa wananchi wenzio. Siku ya kupiga kura imefika, nenda fanya maamuzi, usije baadaye ukaanza kulalamika na kulaumu. Lile jengo pale, majengo pale, mimi niwaleteni mifuko 30 ya simenti. Mwenyekiti, nadhani imefika eh? Imefika, mmepokea? Okay, mifuko 30 ya simenti. Sasa kwenu ni waombeni. Ile tunaamini tunaweza tukafunga lenta ili zile tofali mvua ikija tena zisije zikaharibika. Walimu nao waliniomba printer kwa ajili ya watoto kuzalisha mitihani. Wanasema wazazi kila watoto wakija shilingi 100 sijui 50 sijui nao na siku nazo hazifanani. Kwa hiyo nimewaletea pia printer shule wawe nayo pale. Wazazi tusiendelee tena na heka heka za kuchangisha nini michango kwa ajili ya mitihani ya watoto wetu. Kwa sasa ile printer itawasaidia watoto wetu kuprintiwa mitihani yao pale shule, na wao wataendelea kufanya mitihani yao na watafanya mitihani mingi zaidi, na hatimaye watoto wetu nao wakipata mazoezi mengi tunaamini wanaweza wakafanya vizuri hata kwenye mitihani yao mbalimbali. Elimu yetu wilaya ya Chemba bado pia ni changamoto sana, ina shida, bado hatufanyi vizuri.